Na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee kabisa juu ya mradi huu ambao utaenda kuokoa maisha ya Watanzania. Nianze kupongeze rais wetu kwa kuendelea kufanya wadau kuona sababu ya kuendelea kushirikiana na nchi yetu na mkoa wetu wa Dodoma na majiji na wilaya zetu, kwa sababu tu ya utashi wake mzuri, mahusiano mazuri anayoendelea kuyajenga na taasisi hizo. Tukiona mambo yametokea, mahusiano vyaelea vimeundwa, hawajaja kama tu vipofu, wamekuja wakiwa wanajua wana jambo au na mtu anawavutia, anawashawishi waje kushirikiana na nchi yetu na jiji letu la Dodoma na mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini pili niwapongeze jiji na halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri wa mradi huu ambao wote tukiuona tunaona ni mradi wa mfano. Mpongeze mkandarasi ambaye anafanya kazi nzuri. Niwashukuru sana wadau waliotoa fedha hii kwa ajili ya kazi hii mahususi ambayo itaenda kusaidia wananchi wetu wa jiji la Dodoma ambao pia ni mkoa wa Dodoma. Mimi tumetembelea wote na kila mtu, mimi nasikiliza wataalamu. Macho yangu yameona tu yanavutiwa, lakini wataalamu wanaambia mwende kwenye details. Mimi nikiona tu sema mku ndani mkuu kuko vizuri, lakini nani ananiambia nako kuko vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi wote tunaamini kuwa papo vizuri kama macho ya nje yanavyoonekana, maana yake na ndani kupo vizuri. Ni kati ya miradi ambayo tunabahatika kuiona na kuifurahia katika maeneo yetu ya Dodoma. Kikubwa nimeona mmeanza kupanda miti kweli, lakini nikawa naangalia hii miti ni beautification au ni matunda, ni kitu gani? Sina hakika kama mlizingatia sana beautification, naomba niamini hivyo kwa labda ni kivuli mliweka au chochote. Lakini maeneo haya siku hizi kuna uponyaji umekuja wa aina nyingi. Daktari anamkanseli mtu, sijui anamponya, anampa dawa, lakini mtu anatakiwa apate na mazingira ya kumvutia na oxygen na nini. Sasa haya ndio wengine wataalamu wengine wanaingia wakisema tukipanda mti huu utatoa kivuli kizuri, tukipanda huu utamvutia hata akiwa anauangalia. Kwa hiyo mzingatie, kwa sababu hospitali hii kwanza location yenyewe iliyopo ni location nzuri, lakini itahudumia watu hawa ambao wametajwa kidogo wengi, lakini hata watu wenyewe mnawaona wa aina fulani hivi. Mheshimiwa diwani anao wananchi wa aina fulani hivi. Sitaki kusema anamalizia.
Wakishua.
Kwa hiyo hayo yazingatiwe. Kitu tu ambacho nimekiona, nimekuwa na kijana nikitembea, ni hii distance ya jengo na jengo.
Hadi jengo.
Naona kama iliweka distance kubwa sana ambayo huenda ikatupotezea space ambayo tungeweza kuja kufanyia vitu vingine baadaye. Maana leo tumeona matamanio, Mheshimiwa diwani anasema maodi yaanze kujengwa, litajengwa odi moja la wanaume, moja la wanawake. Baada ya siku mbili akasema hawatoshi, aongezwe mawili. Sasa yote yatahitaji maeneo. Na nasema hivi kwa uzoefu, iko wilaya moja sitahitaja hapa, tumeenda tukaona sasa wanatakiwa wapate jengo jipya kwa sababu wameona mahitaji, lakini wamejibana sasa maeneo, kwa hiyo wanaanza kutafuta ka space ka kujibana, wanakosesha hata madirisha ya jengo la pili. Kwa hiyo nitoe maelekezo ya jumla tu, tukiwa kwenye planning ya hivi vitu tuangalie mbali zaidi kwa je, kuna umuhimu wa kuwa hapa na mita hizi 30 kati ya jengo na jengo, au tungeweza kuacha tu 10 zingetosheleza ili space kubwa zaidi ibaki kwa ajili ya mambo mengine. Hili ndio nalo liona limefanyika hapa. Sasa niliseme kwa faida ya majengo yanayokuja, tunapo plan kwa majengo, sababu bado najenga vituo vya afya na majengo mengine mengi ya serikali. Tuzingatie kabisa space hii inaisha, bado tutahitaji vitu vingi. Kwa utashi wetu tunafikiri tumemaliza, sema hospitali vinatakiwa hivi. Ubunifu unakuja kila siku mpya. Tulikuwa tujui kama tutaweza kuwa na emergency room kwenye mahospitali. Sasa hivi unaona kila mahali tunaenda emergency. Kwa hiyo hapana padogo, baadaye hapa tutataka jengo la emergency, baadaye tutataka hospitali ibadilike kuwa hospitali na vitu vingine. Sasa majengo nani, maeneo ya mjini ni adhimu, kwa hiyo tuyatumie kwa umakini mkubwa sana. Lakini nikiri kuwa mmechelewa kufanya order ya furniture, kwa sababu ilitakiwa mmefanya nyuma. Sasa hivi kama ambavyo vifaa vingine vimekuja, hata furniture zilitakiwa hizo ziwe zimekuja, au tuwe sasa tunategemea kuzipokea mwezi huu wa 9. Lakini mmesema kuwa tarehe 15 ndipo
Makabidhiwa.
Sasa tusisitize hao wanaokabidhi ili furniture zikabidhiwe mapema na kwa wakati na ubora wake na kila kitu. Umesikia maombi ya Mheshimiwa Diwani hapa, mwezi wa 10 tarehe 1 watu waanze kupata huduma.
Pamoja na sababu zake alizozisema, lakini muhimu ni kuwa kituo hiki kinapoanza zaidi tutaokoa maisha mengi zaidi na haraka zaidi. Watu wanatoka hapa waende hospitali ya Makole au ya mkoa kule ya rufaa. Huo muda wa kutoka hapa dakika 20 ni nyingi sana kwa mtu ambaye bado hajaanza kupata huduma kutokana na hali ya ugonjwa. Kwa hiyo hapa mnamsogezea huduma karibu ili kuokoa maisha kwa haraka. Kwa hiyo inapowezekana kuanza mapema zaidi, tuanze mapema zaidi.